Wapendwa, moja kwa moja ningependa tuweze kuingia katika somo letu. Tumekuwa hapa kwa siku tatu zimepita, jinsi ambavyo nilikwisha kusema, na tumekuwa tukijifundisha mambo makubwa. Wapendwa, siku ya kwanza tukaweza kuona vile tunahitaji kumjua Yesu kama Mwokozi aliye hai. Yawezekana kwamba tunaweza tukawa kanisani lakini hatujamtambua Mwokozi wetu Yesu kama Mwokozi wa maisha yetu. Yawezekana kwamba tunaweza kuwa washiriki lakini hatumjui huyu Mungu wetu, hatumjui, na kwa sababu hiyo tunazidi kufanya kana kwamba ni mazoea. Mpendwa, tukaweza kuona namna tunahitaji kumkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yetu ili atuongoze na atuwezeshe kuwa washindi katika safari ya matumaini. Wapendwa, kuna jambo ambalo nilijifunza kwamba iwapo hata sisi tunaojiita ambao ni washiriki, iwapo sisi ambao tunajiita kwamba ni wana wa Mungu, tunahitaji Roho Mtakatifu ili aweze kutuwezesha kufikia lile lengo ambalo ni kupata uzima wa milele. Wapendwa, tukajulishwa kwamba lazima tumwalike Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Maombi haya yanahitaji mtu binafsi na zaidi ya vyote yanahitaji familia, na baada ya kuhitaji familia, maombi haya yanahitaji kanisa. Baada ya kanisa, maombi haya yanahitaji ulimwengu mzima kutambua uwepo wa Mungu, kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Tukajulishwa kwamba hata hivyo, jinsi tumebarikiwa na watoto, hata watoto wetu wanahitaji Roho Mtakatifu ndiposa uweze kukamilika. Hivyo iwapo kwamba huwezi kuombea watoto wako, hiyo ni makosa, kwa sababu unahitaji kuombea na kuwashindikisha wakae miguuni pa Yesu. Hiyo ni siku ya kwanza. Tukatoka pale, siku ya pili tukaweza kuangalia mambo makubwa ambaye anasema kwamba ni kufungamana pamoja na vipaumbele vya ufalme, kwamba safari ya matumaini tuweke lengo letu kubwa kuutafuta ufalme ujao. Nikawajulisha wale ambao tulikuwa na wao kwamba raha ya dunia hii inaweza ikatufanya tukakosa raha ya mbinguni. Hivyo basi ni mimi na wewe tuweze kushuhudia matendo makubwa ambayo ametufanyia, na zaidi ya vyote tumweze kumkubali Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu tunapoongozwa na Roho Mtakatifu. Tukajifundisha kwamba sisi tulio hai tunamhitaji Roho Mtakatifu ili akae ndani yetu, atuongoze kwa kutenda mema na mabaya. Tunapoweka vipaumbele vyetu, ya kwanza iwe ni kutafuta ufalme wa mbinguni. Kukutana na Yesu pale anapotusangasha ilikuwa ni siku ya jana. Tukaona vile tumekuwa watu ambao tunaishi katika dunia hii, lakini hatuamini kile ambacho tunachokifanya. Yawezekana kwamba tuko kanisani, lakini Roho Mtakatifu hayuko kanisani. Yawezekana kwamba tunajiita Wakristo, lakini sisi wenyewe hatuambatani kulingana na vile Roho Mtakatifu anavyotaka. Biblia ikanijulisha kwamba kutoka kitabu cha Yohana 14 mstari wa 3, Yohana 14 mstari wa 3, msomaji
Yohana 14 mstari wa 3.
iseme,
Inasema, basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
kweli nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi. Huyu ni Kristo anaowaambia wanafunzi wake kwamba anaondoka na anakwenda, na baada ya kuenda atarudi tena. Ndiposa tukasema kwamba atakaporudi tena anakuja kufanya nini? Mimi na wewe lazima tujiandae, tujipange ipasavyo, ili anaporejesha ufalme wake atukute tuko katika hali nzuri. Anapowatunuku watu wake, anapowapatia watu wake haki zao, mimi na wewe tuwe katika nafasi ya kupokea kila ambacho nalejea nacho. Soma mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mstari wa 6 iseme, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Iwapo Kanisani, lakini tuwe na lengo kubwa, kipaumbele cha ufalme ujao. Tusiwe watu wa kutazamia vitu vya dunia hii, lakini tutazamie lengo kubwa kwamba Kristo anarejea, na atakaporejesha ufalme wake, mimi na wewe tupate nafasi ya kurithi uzima wa milele. Wapendwa, siku ya leo nataka tujifunze neno ambalo linasema kwamba kwa unyenyekevu kusanyikeni pamoja katika nia ya Kristo. Wapendwa, tunapokuwa hapa kanisani tunafanya hivyo kwa nia moja, ili tuzidi kulitangaza na kulisifu jina la Mungu. Na zaidi ya vyote, tunapokuwa hapa kanisani tunahimizana katika safari ya matumaini. Tunazidi kutiana nguvu moja kwa moja, mmoja kwa mwingine, tukiongozana ili tuweze kuwa kitu kimoja katika safari ya mbinguni. Wapendwa, katika maisha tunayoishi, yawezekana kwamba kuna wengine hawaamini safari ya matumaini. Kuna mahali nilikuwa nikifunza watu, nikawauliza kwa nini mnakuja kanisani? Tena akaniambia nilipata baba yangu anakuja kanisani na mimi nikaamua nikuje. Nilipata wazazi wangu wanakuja wakaniambia niende kanisani na mimi nikaamua kufanya nini? Nikaamua kuenda. Hilo sio lengo kubwa sisi wote kwa hapa kanisani. Lakini tunakusanyika hapa ili tuzidi kuwa kitu kimoja, tuzidi kuhimizana tunapoongozwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa na nia moja katika Kristo. Hatuwezi sema kwamba sisi ni Wakristo ili hali matendo yetu si mema. Wapendwa, Roho Mtakatifu kukaa ndani yetu inatuhitaji kutenda kulingana na mapenzi yake. Tulipokuwa na vijana kule nje, tulijifundisha ya kwamba Roho Mtakatifu hawezi kaa ndani yako iwapo wewe mwenyewe hujamruhusu akae ndani yako. Huwezi pata Roho Mtakatifu iwapo kwamba wewe ni mtenda dhambi. Lazima ugairi dhambi zako, uweze kutubu dhambi zako, na hakika uweze kumkubali Roho Mtakatifu akae ndani yako, ndiposa akaweza akakuwezesha akaweza kuwa mkamilifu machoni pa Mungu. Some kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi 3 mstari wa 22 na 23.
Warumi 3:22. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti.
Kweli? Aha. Aha. Kweli. Soma mstari wa 23.
23.
Aha.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi
Kwa sababu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu,
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu, wanahesabiwa haki bure
wanahesabiwa haki bure kwa neema yake, kwa njia ya ukombozi ulio ndani katika Yesu Kristo.
kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Yesu Kristo.
Amina. Hakika wapendwa, mimi na wewe tumehesabiwa haki bure tu, si kwa matendo yetu mema, si kwa chochote kile ambacho ulichokifanya kikakusababishia kuweza kuhesabiwa haki, lakini tumehesabiwa haki kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo. Akaona ni vyema mimi na wewe tuweze kupata nafasi hiyo, tuweze kuitwa wana wa Mungu. Hakika sisi ni watenda dhambi, hakika tumepungukiwa na utukufu. Wapendwa, chukua nafasi yako uweze kutafakari maisha yako, uweze kujiangalia jinsi unavyoishi, uweze kujiangalia jinsi Ukristo wako ulipo. Hakika uweze kutafakari na kujiuliza, je, uko na haki ya kuishi? Wapendwa, hatuna chochote kila ambacho kitakachotuwezesha mimi na wewe kuitwa wana wa Mungu, lakini tumepata haki kupitia kwa neema tu. Haungeweza kununua maisha yako, haungeweza kujiokoa na matendo yako mabaya. Najulisha watu tena mahali fulani kwamba Kristo alikuwa na nafasi kubwa ya kuweza kumuumba mwanadamu mwingine na aache yule mwanadamu wa kwanza aweze kupotea. Lakini kwa sababu yeye ni mwingi wa huruma, lakini kwa sababu yeye ni mwingi wa upendo, akaona ni vyema aache ili afe kwa ajili ya huyu mwanadamu ambaye anazungumziwa kwamba yeye ni mtenda dhambi na amepungukiwa na utukufu, ambaye ni mimi pamoja na wewe. So hakuna kitu ambacho utakachotustua nacho eti kwamba hakuna. Ni kwa sababu ya upendo wa Mungu na rehema zake akaona ni vyema mimi na wewe tuweze Na kujiweka katika hali nzuri, ndiposa Kristo ajapo mara ya pili tupata nafasi. Inatuhitaji tuweze kujinyenyekesha, inatuhitaji tuweze kuwa wavumilivu, inatuhitaji tu sisi wenyewe kubebeana mizigo katika safari ya matumaini. Kwa sababu gani? Kristo alibeba dhambi zetu, akaona ni vyema aweze kubeba dhambi zetu. Ni nini ambacho kitakachokuzuia wewe kukosa kumbebea mwenzako mzigo? Ni nini ambacho kitakachokufanya ukose kusimama na mwenzako wakati hapo katika hali ngumu? Wapendwa, jinsi tulivyo, tunapokuwa wanadamu, tumekuwa na roho ngumu, tumekuwa na mioyo migumu, ambao kana kwamba huwezi ukamsaidia mwenzako. Kuna waimbaji fulani wanasema kwamba nisaidie, nisaidie nikiwa hai, usikuje kunisaidia wakati nimefanya nini? Nimekufa. Nisaidie nikiwa hai, ili nikushukuru na nikuombee Baba aliye mbinguni azidi kukubariki. Wapendwa, katika safari ya matumaini, tunapoongozwa na Roho Mtakatifu, tunahitaji kubebeana mizigo. Haijalishi umesoma kiwango kipi. Wapendwa, kinachonifurahisha katika ufalme wa Mungu, haijulikani kwamba ulisoma ukafika mahala fulani. Haitajulikana kwamba wewe ulikuwa na pesa nyingi, lakini kila ambacho kitakachojulikana nacho kwamba uliamua ukanyenyekea, ukajitolea na kusaidia wengine, ndiposa uweze kupata taji la kuambiwa kwamba hakika ulifanya kazi nzuri na hakika umepata zawadi ya kuitwa mtoto wa Mungu. No, mtu asikushtue. Biblia inaposema, mwandishi wa kitabu hiki anaposema tuzidi kunyenyekea na kukusanyika pamoja katika nia ya Kristo. Tunapokuja namna hii, mtu asikushtue. Ili si kanisa la mtu, ili si kanisa la, ili ni kanisa la Mungu. Hivyo basi unapokuwa hapa, unajua kuna watu wengi wanawacha kanisa kwa sababu ya mtu fulani. Unajua ni watu wengi wanakuasika katika safari ya matumaini kwa sababu fulani alizungumza juu yake. Hilo sio nia na lengo kubwa letu katika safari ya matumaini. Wapendwa, Biblia inasema kwamba zidi kujikusanya pamoja kwa nia ya Kristo, kwa nia moja tu, na nia hiyo ni kuzidi kujifundisha, ni kuzidi kuombeana, ni kuzidi kuhimizana. Tungali wasafiri na hapa si nyumbani. Iwapo wewe unazidi kujiona kwamba umefika, hapa si nyumbani. Sisi ni wasafiri, sisi wote ni wasafiri, ni wasafiri. Hivyo basi, wapendwa, tuzidi kutiana nguvu, tuzidi kubebeana mizigo. Haijalishi ni nini ambacho mwenzako alikifanya ambao kilifanya moyo wako kuwa mgumu. Hiyo sio nia na lengo kubwa la sisi kwenda mbinguni. Licha ya kuwa sisi ni watenda dhambi, licha ya kuwa sisi tuko na mizigo mizito, licha ya kuwa tumepungukiwa, kitu ambacho tunahitaji kuwa nacho ni tumaini la kipekee na tunapoendelea na safari. Msomaji, soma kitabu cha Mathayo 11, 28 na 29. 28, Mathayo 11.
Mathayo 11:28.
Iseme,
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu,
Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenyu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Wapendwa, nikatangulia kusema kwamba hakuna raha ambayo itakayofikia raha ya mbinguni. So iwapo kwamba wewe unaona kwamba umefika na raha yako ni ya kutosha, bado mpendwa, raha ile ambayo ni ya kipekee ni raha ya mbinguni. Na hapo ndipo mimi nawakaribisha wote kwamba tunapokuwa katika safari ya matumaini, tunapokuwa katika safari ya kwenda mbinguni, mimi na wewe tusije tukakosa katika ile raha ya Mambo makubwa ambayo yanaleta matumaini katika maisha yetu. Unaposoma kitabu cha Wafilipi, Filipi 2 mstari wa 5, Tomaji, tuanze pale.
Wafilipi 2 mstari wake wa 5 inasema, iweni na nia hiyo hiyo
Iseme, wapendwa, kuweni na nia hiyo hiyo ndani yenu
ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu.
Amen.
Hakika wapendwa, hatuwezi kuwa na nia tofauti na ile ambayo ilikuwa ndani ya Kristo. Hivyo basi, tunapokuwa katika safari hii, tunahitaji kuwa na nia moja, kana kwamba kile kitu ambacho tunachokitafuta ni kupata uzima wa milele. Iwapo tutatambua namna hiyo, iwapo tutanyenyekea, iwapo tutakuwa wapole, hakika raha ya mbinguni tutakuwa nayo tutakapokuwa tumefika mwisho wa safari hii ya matumaini. Wapendwa, tunaposoma kitabu cha Yohana 17 mstari wa 22 na 23. Kitabu cha Yohana 17 22 na 23.
Yohana 17:22 inasema, nami utukufu ule ulionipa
Iseme, utukufu ule aliokuwa nao
nimewapa wao,
amewapa wao,
ili wawe na umoja kama sisi
ili wawe na umoja kama sisi
tulivyo umoja.
Wapendwa, hiyo ndio jambo nataka kuliweka katika mioyo yenu. Hilo ndilo jambo nataka kuliweka katika akili zenu, kwamba msomaji, nataka turudi pale tuanze kusoma upya. Msomaji,
Nami utukufu ule ulionipa
utukufu ule ule aliyompa,
nimewapa wao,
nami leo hii nataka kuuleta kwenyu kwa niaba ya Kristo Yesu. Anataka niwapatie utukufu huo. Endelea.
ili wawe na umoja
Ili muwe na umoja
kama sisi tulivyo umoja.
vile Kristo aliye mmoja na Baba yake juu mbinguni. Kwamba nasi sisi tunahitaji kuwa na umoja, nasi pia tunahitaji kuwa na nia moja jinsi Kristo alivyo mmoja. Wapendwa, ni mambo makubwa ambayo yanahitaji uvuvio katika maisha yetu, yanahitaji sehemu kubwa na kiasi kikubwa katika mioyo yetu, kwamba tunahitaji kuwa na nia moja. Hatuwezi kuwa kama kanisa ikiwa hatuna nia moja. Hatuwezi dumu katika maombi ikiwa hatuna nia moja. Sasa tunakuja kuomba nini ikiwa kwamba hatuna nini? Hatuna nia moja. Tunapokuwa na nia moja, tusiwe watu wa kusengenyana, tusiwe watu wa kusema sema wengine, tusiwe watu ambao tuko na kiburi. Lazima tukuwe na nia moja, na nia moja ni kutafuta uso wa Mungu na kufanya nia yake. Msomaji, tusome kitabu cha Waefeso, Efeso 4 mstari wa 30, 31 na 32. Msomaji, kitabu cha Waefeso 4,
Waefeso 4:31.
iseme.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya.
Aha. Aha. Msomaji, nenda polepole. Anza kwanza.
Waefeso 4 fungu lake ni la 31.
Aha.
Uchungu wote, uchungu wote, uchungu wote,
Amesema nini? Amesema nini? Unajua ilivyo desturi, mimi mkikataa kujibu navunja viti mnakaa chini. Amesema nini? We, nimesema mtajibu. Msomaji, hebu tuanze.
uchungu wote
Amesema nini? Ni akina nani wanakuwa na uchungu?
na ghadhabu,
Ngoja. Niletee kiboko. Oh, hapa si shuleni, hapa ni kanisani. Amesema kwamba uchungu wote, watu wanaweza wakakukosea, unaweza ukawa na uchungu, lakini mwandishi anasema kwamba uchungu wote. Endelea msomaji.
na ghadhabu, ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu.
Na ghadhabu, na hasira, na kelele, na matukano. Kwani haya mambo Binadamu ni nani?
Mimi na wewe.
Haya, amesema matukano, uchungu, vitu vyote hivyo viondoke kwenyu. Na hivyo basi, tunaposema kwamba tuko katika safari ya matumaini, mambo haya yote lazima yaondoke kwetu. Mambo haya yote lazima tuyasahau, tuweze kumkaribisha Roho Mtakatifu ili akae ndani yetu, atuongoze, atuelekeze katika safari ya matumaini. Somaji, tuendelee.
Pamoja na kila namna ya ubaya.
Na kila aina ya ubaya hajazungumza, lakini amesema katika kila aina ya ubaya. Wewe unajua ubaya wote ule ambao unakuwa nao, ambao uendendi kulingana na mapenzi ya Mungu. Endelea.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma,
Tena muwe wafadhili, ninyi kwa ninyi, wenye huruma. Kuna watu hapa kanisani ambao hawana huruma, wapendwa. Watu wana shida, ni utajua kama huruma iko katika dunia hii. Wanadamu, dunia ni mbaya, hawana huruma, na hatuwezi kuwa katika safari ya matumaini iwapo sisi wenyewe hatujachukua hatua ya kuhurumiana, kubebeana mizigo. Unajua mtu hawezi kukuhurumia ikiwa hana upendo, na upendo huu ndio unasababisha uweze kujiondoa katika ile nafasi ya kukaa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni upendo. Ikiwa kwamba upendo uko ndani yako, hauna Roho Mtakatifu, basi wewe ni mmoja wa wale ambao wamezidi kupungukiwa na wamefanya dhambi. Msomaji, tuendelee.
Mukasameheane kama na Mungu
Mkasameane ninyi kwa ninyi.
katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Wapendwa, mimi na wewe tunahitaji kuchukua nafasi ya kipekee ya kusameana na kubebeana mizigo. Biblia inaposema kwamba tuwe wanyenyekevu wa moyo, tuzidi kubebeana mizigo, na mwandishi naye akasema kwamba tuzidi kuwa wanyenyekevu tunapokusanyika pamoja kwa nia ya Kristo. Mimi na wewe tunahitaji kuwa wanyenyekevu na tunahitaji kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu. Hakika wapendwa, ni wakati ambao tunahitajiana. Lazima uhitaji mwenzako niweze kuwa mshindi. Unamhitaji mwenzako. Wapendwa, tunapokuwa watu tulio katika hekalu la Mungu, nataka kumaliza na kusema namna hii. Watu watatu, wagonjwa watatu wakawa katika sehemu fulani. Mgonjwa wa kwanza alikuwa na ugonjwa wa malaria. Mgonjwa mwingine akawa na ugonjwa wa kaswende. Mgonjwa wa tatu akawa na ugonjwa wa kifua kikuu. Wagonjwa wangapi? Watatu. Kwa hawa wagonjwa watatu, nani anaweza akaambukiza mwenzake ugonjwa wake wa kukohoa? Madaktari wasijibu hili. Ni nani anaweza akaambukiza mwenzake ugonjwa wake wa kukohoa? Kifua kikuu. Akikohoa na ulikuwa karibu na yeye, wanasema kwamba kuna uwezekano ikushike. Sasa wagonjwa hawa watatu, mgonjwa wa kwanza ambaye nilisema ni wa malaria, wa pili ni wa kaswende, wa tatu ni wa kifua kikuu. Ikawa bahati mbaya walikuwa wamewekwa katika room moja. Mgonjwa wa malaria akafanya makosa akakohoa. Mgonjwa wa kifua kikuu akamwambia, kohoa pole pole, usituambukishe.
Malaria.
Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Tunapokuwa katika safari ya mbinguni, tunahitaji kubebeana mizigo. Tunapokuwa katika safari ya matumaini, tunahitaji kuhurumiana. Na hivyo ndivyo ilivyo wakati mmoja wetu ameondoka kanisani, kikundi kingine kinashangilia, alikuwa ametuchosha, wacha afanye nini? Aondoka, tubaki na nini? Na amani. Mazungumzo ya kina mama. Anyora watu nyari, enda. Kwamba tunahitaji kubebeana mizigo katika safari ya matumaini. Wapendwa, naomba kwamba tunapokuwa katika juma hili nzima kwa ajili ya maombi, mimi na wewe tuchukue hatua mwafaka kwa kubebeana mizigo na kukusanyika kwa pamoja kwa nia ya Kristo Yesu. Kwa Basi wale ambao wanashiriki maombi ya asubuhi, ni nia yetu kwamba tuzidi kuutafuta utukufu wa Mungu, tuzidi kuwa watakatifu kwa kutubu dhambi zetu, tuweze kupata toba, tuweze kukamilika machoni pa Mungu. Ndiposa tunapomwalika Roho Mtakatifu, anapata nafasi nzuri ya kukaa katika maisha yetu. Wapendwa, naomba kwamba tunapoendelea na maombi haya, na wewe pata nafasi ya kukuja na wengine ili tukusanyike pamoja kwa nia ya Kristo Yesu. Mungu wetu atuongoze na atubariki tunapopanga na kuendelea na maombi haya. Tumwalike Roho Mtakatifu katika maisha yetu binafsi, tumwalike Roho Mtakatifu aje katika familia zetu, tumwalike Roho Mtakatifu akae katika kanisa letu, na tumuombe Roho Mtakatifu akae katika dunia yetu. Unajua inawezekana kwamba tuko hapa kanisani na Roho Mtakatifu alitoweka kitambo. Tumwalike Roho Mtakatifu katika maisha yetu, atuongoze na atuelekeze katika maisha haya ili tuweze kupata maisha yajayo. Penda kuomba tuweze kuwa na maombi ya kipekee kwa kumwalika Roho Mtakatifu ili azidi kudumu katika kanisa letu. Anaposema kusanyikeni pamoja, nia ni kwamba lazima tuwe kanisani ili Roho Mtakatifu atuongoze, atuelekeze tunapokuwa washiriki na wasafiri katika safari ya matumaini. Penda tuweze kupata mama mmoja yule ambaye ameguswa kutoka ndani yake, akaona ni vyema aweze kuwabebea wenzake mizigo, akaweze kuwakabidhi wenzake machoni pa Mungu, au aweze kuwakabidhi kwa kubebeana mizigo. Hajaona dhambi zake, lakini ameona ni vyema aje awakabidhi wengine miguuni pa Yesu. Mama mmoja ambaye ameguswa akaona ni vyema aweze kubebea mwenzake mizigo, asimame na miguu yake aje hapa mbele. Kwa pia anamuomba tena mzee mmoja ambaye ameona ni vyema aweze kubebea kanisa letu mizigo na kuipeleka machoni pa Yesu. Akaona ni vyema aweze kuomba Roho Mtakatifu azidi kudumu katika kanisa letu, naye asimame haje hapa mbele ili tuweze kuwa na maombi ya kipekee. Wapendwa, ni mambo ambayo yanatuhitaji mimi na wewe ili tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kupata raha ya mbinguni. Tunaposimama kuanza kuimba wimbo ambao unasema kwamba Roho Mtakatifu, tunaposimama sisi wote, naomba kumkaribisha mama mmoja hapa mbele na mzee mmoja. Si lazima awe hela, lakini anaweza akawa mzee mmoja ambaye amehisi ni vyema aweze kukabidhi kanisa letu miguuni pa Yesu ili tuweze kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuwa na nia moja katika safari ya matumaini. Choristers, Roho.
Mtakatifu, kiongozi amini, utushike mkono tulio wasafiri, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata na ongoza nyumbani.
Tusimame wote. Mama mmoja aje hapa mbele na mzee mmoja kwa ajili ya kuwa na maombi ya kipekee. Hakuna wamama hii kanisa? Bado sijapata mama ama mzee. Tunapoendelea, mzee mmoja.
Wewe ndiwe rafiki, msaada karibu, tusiache shakani, na tukiwa gizani, utupe kusikia sauti ya upole, msafiri fuata
Inawezekana ikawa hata kijana mmoja anaweza akaja akatoa maombi. Sijapata mzee, bado nangoja. Yeyote yule ambaye ameguswa aje mbele ili tunapokuwa na maombi.
naongoza nyumbani. Siku zetu za kazi zikiwa zimekwisha, wala
Tukifanya maombi, kwanza ujiombee wewe mwenyewe kibinafsi, uweze kutaja shida unazopitia, na baadaye ndugu yetu hapa ataomba kwa ajili ya familia zetu. Shida na changamoto tunazopitia atazikabidhi mikononi mwa Mungu, kwamba familia zetu zizidi kudumu katika maombi na zizidi kuwa na Roho Mtakatifu. Na dada yetu hapa pia ataombea kanisa letu nzima, na zaidi ya vyote aweze kuombea dunia nzima tunapokuwa katika juma hili la maombi. Alafu baadaye tatamatisha kwa kufunga mkutano. Punde fulani ili uweze kujiombea ndugu wanapoweka familia zetu.
Mfalme wa wafalme, Muumba mbingu na nchi, tumekuja mbele zako kama kanisa la Sondu mchana huu wa leo. Tumekuja tukiwa na maombi tofauti tofauti na kile moyo ya kila mmoja wetu. E Mwenyezi Mungu, sisi ni wenye dhambi na tufai machoni pako. Sisi ni nyenyekevu na tunahitaji msamaha wako wa kipekee. Baba Mfalme, kila mmoja wetu tunatoka katika familia tofauti tofauti. Wewe ndiye unayejua changamoto katika kila familia. Naomba uweze kuwafariji. Katika familia hii ya kila mmoja wetu kunaweza kuwa na changamoto la kifedha. Baba, wewe ndio unayepeana. Baba, wazidishie. Kunao changamoto katika ndoa, katika familia zetu. Baba, wewe ndiye muunganishaji wa ndoa, ukae pamoja nao. Waweza kuwa na vita miongoni mwetu katika familia zetu. E Mwenyezi Mungu, wewe ndiye unayefahamu. Naikabidhi mikononi mwetu familia ya Ubino, familia ya Bernard na kila familia, kila mmoja wetu ambaye ako hapa kanisani. Mwenyezi Mungu, zidi kuonekania. Katika jina la Yesu naomba hata na kuamini.
Pamoja na hayo, Mungu wetu, tunaomba msamaha tena wa kipekee katika kanisa hili letu kwa yote ambayo yametendeka. Kwa mara nyingi huenda tunakosea kwa ajili ya matamshi hata na kwa matendo kwa jumla. Mungu, tunaomba msamaha, na katika mwaka huu tunapoanza, jinsi na namna tumeanza na maombi haya, Mungu tutie nguvu, tusamehe, tupe kuweza kushirikiana, tuwe na upendo, tuweze kuwa na umoja jinsi ambavyo mlivyo na umoja kule mbinguni. Jinsi ambavyo umetuachia kazi hiyo, Mungu, tunaomba uwezo wa Roho Mtakatifu kupitia kwake aweze kutuongoza ili tuweze kushirikiana, tutende mapenzi yako, tuweze kusaidiana, tuweze kufadhiliana na kutenda yote ambayo Mungu yatakupendeza. Tunajua katika yote huwa tukufurahishi, hatufanyi kazi yako vizuri, na hata Mungu unapotuangalia unatushangaa kama ni sisi, lakini kwetu tunaomba kwamba utusamehe na utusaidie kila mmoja wetu. Naomba kwa ajili ya watoto kanisani, uweze ukawaongoza, waweze kuwa ni watulivu kila mara na wasikivu mema, waweze kupatia nafasi watu wengine waweze kusikia neno. Vijana vile vile na wakabidhi mkononi mwako, kawatie nguvu. Ndio viongozi ambao tunawatarajia katika kutusaidia huku mbele. Mungu wape nguvu, wape roho wako waweze kufanya kazi yako jinsi na namna mapenzi yako yalivyo. Kina mama vile vile tumeweza kuwa kanisani na Mungu tunajidai kwamba tunafanya kazi yako. Tunaomba msamaha na tunaomba utusaidie tunapofanya kazi yako Mungu, tusipatikane na mabaya yote yale, jinsi ambavyo kitabu kimetuambia kuwa na uchungu, ghadhabu, hasira, kelele. Mungu tunaomba utuondolee, maana sehemu hiyo tunajua sana. Hivyo Mungu, na hata wazee wetu tunawaombea wanapotuongoza, wanapokuwa kanisani, Mungu wapatie neema zako ili tuweze kuwa katika ushirikiano pamoja na wao, kanisa nzima iweze kuonekana na kujulikana kwamba inakusifu. Mungu wetu, dunia nzima tunaikabidhi mkononi mwako. Katika nchi hii yetu ya Kenya, Mungu tunaikabidhi mkononi mwako. Tunapowatazama wa viongozi wetu katika runinga, Mungu anatukera. Mara nyingi tunasikia matamshi yasiyo ya kufurahisha.
Mara nyingi tu ni mambo ambayo ni machungu na tunashindwa tunaelekea wapi. Tunaomba Mungu uweze kuwashikilia, wapatie hekima na maarifa itokayo kwako, ili Mungu anaposema waweze kusema ambayo ni ya kutia moyo, na Mungu dunia yote ama nchi yote iweze kukusifu na kusema asante. Tunaomba uongozi wako sasa na milele kupitia kwa jina la Yesu aliye mwombezi wetu. Amen.
Tuweze kuketi kwa sababu Mungu amekuwa mwema na ametuwezesha kufika kiwango kama hiki. Ningependa kusema kwamba kesho asubuhi saa 11:30 tutakuwa hapa kwa ajili ya kuendelea kujifundisha na tuzidi kuhimizana katika safari ya matumaini. Mungu wetu atuongoze na atubariki katika jina la Yesu. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba wetu wa mbinguni, asante na shukrani ya kipekee kwa nafasi ambayo umetupa. Hakika Baba, tumesema na tumezungumza na kujifundisha neno lako. Tunakuhitaji na tunahitaji uwepo wako katika maisha yetu. Iwapo tumesema na tukanena kinyume na mapenzi yako, tuomba msamaha wa kipekee. Baba, tutie nguvu, zidi kusimama pamoja nasi na familia zetu. Baba wetu, wakati huu mgumu tunapitia changamoto nyingi. Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako ili tuweze kupata faraja ya kipekee mioyoni mwetu. Zaidi ya vyote, tujiandae kwa kukulaki mara ya pili. Baba wetu, enda na kila mmoja wetu. Hakika zungumza na kila mmoja wetu kwa njia upendaye. Baba wetu, zidi kutamalaki na uzidi kuwa kiongozi katika maisha yetu jinsi ulivyo kiongozi mwema. Mapenzi yako yatendeke sasa na hata daima. Hili ndilo ombi letu katika Kristo Mfalme, tumeomba hata na kuamini. Mungu awabariki.
Nashukuru sana.